Cha mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Ni kweli tulikuwa tuna matengenezo katika mtambo wetu wa kuzalisha maji ambao ni mtambo wa Ruvu Juu ulioko eneo la Mlandizi, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani. Na matengenezo hayo yalihusisha ufungaji wa pampu kubwa za kusukuma maji, na tulimaliza hiyo zoezi jana Jumatatu tarehe 30 Septemba, na baada hapo tukaruhusu huduma ya maji ende kwa wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto na ile kazi ambayo tulikuwa tunaifanya matengenezo iliathiri upatikanaji wa maji katika sehemu nyingi, kwa sababu uzalishaji ulipungua, tulipunguza uzalishaji. Kwa hiyo maji kwa wananchi yalikuwa yanafika kwa msukumo mdogo, na maeneo mengine maji yalikuwa hayafiki kabisa, kama katikati ya mji, maeneo ya Sinza, maeneo ya Mburahati, maeneo ya Kimara, maeneo ya Tabata, Segerea, Novo na maeneo mengine ya jirani. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile kazi ya pampu tuliruhusu sasa, mtengamano wa maji ulikuwa sawa na tuliruhusu maji. Na leo Oktoba 1 tuko hapa maeneo ya Tabata, Tabata Relini Mwananchi, na kama mnavyoona kuna baadhi ya maeneo ambayo huduma imeanza kurudi, kama ambavyo nimesema kwamba baada ya matengenezo huduma tumeiachia, kwa huduma imeanza kurudi katika maeneo hayo.
Mimi naitwa Alhaji Rajabu Mbwana Chala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kisiwani Tabata.
Tuambie hali ya upatikanaji wa maji ikoje katika mtaa wako?
Maji ya DAWASCO kama DAWASCO yalikuwa na matatizo. Kwa hiyo alivyokuwa na matatizo, huwa akiwa na matatizo nampigia engineer mimi mwenyewe. Nampigia engineer, anakuja, anafungua hapo maji. Anafungua, basi akishafungua mimi najua anatoka na kwenda zangu. Na kipimo kikubwa anakuja nyumbani kwangu kule anaangalia, anaona maji yanatoka. Basi ndio nilikuwa ninavyofanya mimi.
Lakini kwa sasa ikoje katika upatikanaji wa maji haya?
Kulikuwa na wakati ilikuwa maji yanaonekana hayapatikani. Sasa sijui kama ilikuwa ni mashine au ni nini, lakini ilikuwa maji hayapatikani. Lakini baada ya kumpigia engineer alikuja hapa, alichokifanya sijui, lakini maji yakawa yanatoka.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa hivi tunaona inaendelea vizuri, ila kwa hapo nyuma kama wiki iliyopita maji yalikuwa yanasumbua sana, naweza siku mbili yasitoke, siku ya tatu ndo akaja yakatoka tena, yatoke kwa muda mrefu, ndani ya masaa mawili matatu yakaa yanakatika. Mnaweza mkakaa hivyo, unakuta kama hapa tunatumia sisi, hatuna tenki la maji, tunatumia madumu. Kwa hiyo inabidi mjaze, ambaye kama hayupo jirani akija muda maji yameshakatika ndo basi anakosa maji mpaka anza kufuata maji sehemu nyingine mbali ambako ni ya chumvi huko Mwananchi. Ila kwa kuanzia juzi tunaona sasa hivi hali ya maji imeshabadilika. Kwa kweli maji tunapata, lakini ndo sio kwa masaa yote. Yaweza kama sasa hivi ameweza kutoka, anaweza katoka jioni ikafika akakatika. Inaweza kakatika tena kesho yakaendelea kutoka. Ila ni maji ya kisima ya serikali za mtaa hapo.
Eugenia Mtaresi ndo mmiliki wa hii baa hapa Tabata Kisiwani.
Hali ya upatikanaji wa maji kwako ikoje?
Ya, kwa kweli ni ngumu sana, nakaa hata wiki mbili nzima tujapata hata tone la maji. Yaelewa kuna shida gani, lakini mwenzangu wa jirani wanasikia wanapata maji, mimi siyaoni. Sasa sijui changamoto, nikimuuliza yule anakuja kuchukua kusoma mita, anaambia ni tatizo la wote. Sasa kwangu hayafiki, lakini kwa jirani yangu anaweza kafika. Wakienda kuchota kule anasema bwana jirani yako ana maji, wewe huna. Sasa sijaelewa tatizo liko wapi. Kwa wewe ni msaada wenu.
Sasa hatua hii ya DAWASCO wamekuja kukutembelea hapa kujua tatizo nini, unazungumziaje? Kutatulia tatizo la maji. Unawaambia nini?
Nashukuru kwanza kwa kuja, kwa kutujali, sababu tushafikia hatua mbaya sana. Kaona kama tunakosa huduma ya maji na nchi yetu tunajua ni nchi ya amani ya upendo. Tulikuwa tunaombeni msaada wenu mtusaidie, kwa sababu sisi hatuna maarifa zaidi. Nyie mliofunga mabomba ndio mnajua kwa nini maji hayafiki kwetu na kwa jirani yanafika. Tunaomba msaada wenu.
Sawa, asante.
Naitwa Basili Constantino Wagara, ni mkazi wa Sinza A. Hapa kipindi cha nyuma maji kidogo yalikuwa hayatoki, lakini baadaye maji yakaanza kutoka, yakawa yanatoka kidogo kidogo. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru DAWASA kwa kazi wanayofanya. Naona maji sasa hivi tunapata kwa wingi na tunapata vizuri tu kwa wakati.
Na bado umesahau kipindi ambacho tulikosa maji, tupate taarifa, labda walitumia taarifa au tuliona kwenye mtandao taarifa yao.
Haya, kitu ambacho cha kushauri tu au cha kuomba, kama kuna tatizo lolote la changamoto labda ya maji, tunaomba DAWASA watutaarifu mapema ili tuweze kujaza kwenye madumu yetu au katika masim tank ili tuweze kukabiliana na hali ambayo itakayokuja nyuma.
Na maeneo mengine ambayo tunaweza kusema kwamba huduma ipo, tukianzia Mlandizi, tukianzia Kibaha, Picha ya Ndege, Kiluvya, Kibamba, Tabata, Segerea, maji yapo. Na tunategemea kadri muda unavyokwenda Mpaka leo jioni na tuseme usiku, maeneo yote ya kihuduma ambayo tunahudumia DAWASA yatakuwa yameshapata huduma ya maji.